Naita utaratibu mpya wa kufanya biashara. We kazi yako ni kufanya biashara upate mapato, si ndio lengo lako kubwa?
Waliorodheshwa.
Ni kufanya biashara lakini katika maeneo rafiki, hususani maeneo nayaamini ni haya.
Maeneo yote rafiki, serikali inafanya kazi kuhakikisha wana Mwanza wote wanafanya biashara kwa wenye maeneo rafiki. Ndio kazi ya serikali kufanya hivyo, unaelewa?
Mheshimiwa, tumefanya hapa.
Hakuna watu tunawapeleka maeneo mabaya na maeneo mazuri. Maeneo yote tunapeleka ni maeneo yanafaa, tunaweka usafiri, tunajenga vibanda, tunawasaidia. Kwa hiyo lazima tuondoke kwenye akili zetu kwamba ili eneo zuri, ili eneo baya. Hiyo kitu naomba tuiweke vizuri, ili tusiweke migogoro kwamba hapa pazuri, hapa pabaya. Na hata eneo hili wana taarifa zao waliotolewa huku, na utaratibu pakikamilika, wana taratibu namna watakavyowarudisha, sawa, kutokana na uwezo wa eneo.
Kitu ambacho tuna hofu kwamba tunatoka hapa tunaenda kule, na maana tutakapoenda kule ndio maeneo ambayo serikali mtakuwa mmetupangia, kutakuwa hakuna utaratibu mzuri wa
Ndio, ndio, ndio,
Jibu lipo, jibu lipo, mkuu wa mkoa. Wale wote waliokuwa ndani sokoni wote tuliwaorodhesha kabla soko halijavunjwa. Tuna orodha kabisa nzuri, tumewapiga mpaka na picha, tumehifadhi wote. Kwa hiyo soko itakapokwisha, kipaumbele chetu ni wale waliokuwa ndani ya soko. Ngoja nimalizie, kwa nini nataka kuongea na mimi unaendelea.
ndio nasema
Walio ndani ya soko kwanza ndio wanapewa kipaumbele. Maeneo ya kibaki, umenipata? Maana ni biashara, utatangazwa tenda, utaomba kama wengine, ukishinda unapewa, maana ni biashara, kwa sababu biashara ni kila mtu Mtanzania yote ana haki ya kuja kupewa, lakini kipaumbele chetu ni wale waliokuwa humu ndani.
wengine wapo katika hili eneo wanafanya biashara miaka na miaka na walikuwa ndani kabla soko ya kuvunjwa, lakini hawajaorodheshwa mpaka leo hii. Hicho ndio kitu ambacho kinatupa hofu. Kwa hiyo inawezekana siku ya siku soko limeisha, watu walikuwemo humu hawajaorodheshwa, maeneo wakapewa watu wengine, waliokuwepo wakakosa.
Mheshimiwa, labda naomba niambulishe kitu kidogo.
Basi ngoja kidogo tupate majibu ya kutosha, subiri.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, iko hivi, kwa watu ambao waliandikwa wengi, asilimia kubwa ni ambao walikuwa Tanganyika, lakini hii eneo ni kubwa.
ndio, ndio,
Kuna hii sehemu ya hapa kulikuwa ni sehemu ya taxi na kulikuwa kuna machinga na wengi ndio tuliotoka. Hao wote ambao tuko mzunguko wa mabati ni wengi waliotoka eneo la mzunguko wa stendi ya taxi, na
ndio,
Tulikuwa nje.
kipindi tukua nje hapo taxi. Kwa hiyo kipindi tunatoka, akiwepo John mkuu wa mkoa John Mongella, tulimuomba kwamba sisi ambao tumetoka basi tukae katika mzunguko wa mabati, lakini siku soko likiwa tayari, maana kuna vizimba tutaingia, ila huku hawakuandikwa.
ndio, Mnaiamini serikali, hamuiamini serikali?
Tunaiamini serikali.
Sasa naomba muwe watulivu sana. Kila maelekezo sisi kama viongozi na maelekezo tulionayo ni kuhakikisha wananchi wote wa Mwanza wanapata maeneo sahihi na rafiki ya kufanya nini, biashara zao, kupata riziki. Hilo ni jambo kubwa sana. Na eneo hili uongozi upo, kama mna malalamiko binafsi yapo ambayo mnaona mnahitaji yaende kule, lakini hata tengua utaratibu wa hawa na maeneo yaliyopo, ili wakati utakapofika wataangalia ukubwa wa soko lao na mahitaji. Kama soko langu linapokea watu 10 alafu wako watu 190 watakosa, lazima mlielewe hilo, na ni utaratibu huo. Lakini kikubwa watatumia ubinadamu, wataangalia kama wataona walioorodheshwa wengine hawajafika na kuna wengine wapo ambao wanafahamika, ni uongozi wa kata, sawa, uongozi wa halmashauri kujenga hiyo hoja na kupeleka taarifa
Na ni kweli hawakuorodheshwa kutokana na utaratibu uliokuwepo. Waliorodheshwa walizingatiwa walikuwepo Tanganyika, wale machinga 429 Tanganyika hapo.
waliokuwa Tanganyika.
Lakini pia kulikuwa kuna wengine wa Market Street hapo, na wenyewe pia tuliorodhesha hatua za mwisho. Sasa basi hawa walitupa yani waliomba tuje tukawaombee, kwa maana kwamba hawapendi pia kuwepo hapo. Wanaomba basi kwa sababu walikuwa wanafanyia shughuli zao katika eneo hili la mradi ndani, hiyo ni fursa kwao pia, hivyo walikuwa wanaomba waingie, lakini si kwamba hawakuorodheshwa tu kwa makusudi.
Serikali hata kwenye eneo hili imepanga kuangalia sana machinga, na mimi jana nimepambana na madalali wanaoingia mbele, kifua mbele, wanachukua eneo machinga huko, au wafanyabiashara wanafanya nini, wanaachwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna ubinadamu huo wako hapo, wanajulikana, wakileta orodha hapa wakatoka wakaenda kule tunapowapanga kwa muda, soko likakamilika, wakaanza utaratibu wa kuwapanga, nafasi ikaja, si wataonekana.